Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na RUSHAYNA. RUSHAYNA anazidi kurusha madongo kwenda kwa Haji Manara. Kama ambavyo tuliambiwa na Haji Manara mwanzo kabisa kwamba bwana huyu mdada anapenda sana mambo ya mitandao. Huyu mdada anapenda sana umaarufu, anapenda sana kuzungumziwa. Juma Lokole anasema hicho ndicho kitu huyu mdada anakipenda, azungumziwe sana, anyoshewe vidore sana, yani awe star, awe ni miongoni mwa watu mastar wa nchini Tanzania. Kwa sasa RUSHAYNA baada ya kuona jana bwana aliyekuwa mume wake Haji Manara alikuwa na birthday pale Mlimani City, na kuna maneno ambayo Haji Manara alizungumza, japokuwa hakuzungumza kwa kina sana, lakini anasema kwamba alijuta siku ya kwanza kabisa baada tu ya kumaliza kufunga ndoa. Anasema alipofika hotelini akashika kichwa akasema, nimefanya nini hiki maskini ya Mungu? Kutokana na vitu mbalimbali ambavyo akili yake iliseto kwa muda mfupi tu, akakaa akaona mbona kama hapa nimejiingiza katika mtego ambao maskini ya Mungu kujinasua itakuwa ni kazi sana. Sasa RUSHAYNA baada ya kusikia vile kwamba amezungumziwa zungumziwa, mara ya kwanza aliposti video ambayo anasikiliza ngoma ya Barnaba. Wimbo wenyewe ni huu hapa hivi.
Twachika, ukimwagwa mwagika,
Anasema ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika. Aha. Tuendelee RUSHAYNA. Tuendelee RUSHAYNA.
ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka,
Anasema ukitemwa temeka,
penzi bovu ya nini kung'ang'ani?
penzi bovu ya nini kung'ang'ania. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, amekuja tena na kuposti hapa kijivideo ambacho kinaonesha hawa watu walikuwa kwenye live, walikuwa wanapiga show na nini. Unaona bwana alikuwa akipiga show na nini. Nadhani tuangalie hapo jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, RUSHAYNA akaja akasindikiza kwa kuweka emoji za kucheka sana, alafu nakuja na kusema kwamba bwana go, kwamba ebe bwana nenda huko, nenda huko. Manake Haji Manara kusema kwamba yeye alijuta sana kuwa na RUSHAYNA sijui na nini nini na nini nini. RUSHAYNA anamwambia hebu kwenda huko, kwenda huko bwana go. Unaona bwana. Sasa RUSHAYNA vijembe kama hivi kidogo vinazidi kuwathibitishia watu kwamba bwana huyu mdada ni mtu wa shari sana. Si mtu yule wa heli, si mtu yule wa kupenda amani. Ni mtu wa shari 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 sana. Lakini ndo hivyo. Na haya yote Haji Manara aliyatabiri hapo before, aliyatabiri hapo kabla, na akawa amesema kabisa kwamba
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu.
Na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa mambo ya picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani, mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.